Karibu sana kupitia Jay Media. Of course, story kubwa ni kuhusiana na Kings Music, lebo ya Alikiba, na pengine kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea kwa hivi sasa kuhusiana na wasanii wote wawili wa Kings Music, Cheed pamoja na K2 pamoja na KILLY, wote wametangaza kuachana na Kings Music lebo ambayo inamilikiwa na Alikiba. Sasa watu hapa watazungumza kila mtu ya kwake, kila mtu ataweza akazungumza ya kwake, lakini kubwa zaidi vitu ambavyo vinasababishwa hawa vijana kuweza kuondoka, vingi vinatajwa kwamba ni wao kukaa kwa muda mrefu bila kuachia kazi. Hii ni sababu kubwa ambayo inatajwa Cheed pamoja na KILLY kuondoka chini ya lebo hiyo ya Kings Music. Tunafahamu kabisa KILLY ni miongoni mwa wasanii wa kitambo kidogo. Ana wasanii, ana kitu, kuna watu wanamfahamu pia baada ya kuachia kazi zake akiwa chini ya Papa Misifa tunakumbuka. Lakini pia Cheed amewahi kuhaswa kitambo sana kwenye industry ya muziki ya Bongo Flava. Kuna watu wamemuona sasa hivi tu, lakini ni mtu ambaye yupo muda mrefu sana amehaswa na kina Marioo, lakini anaona kina Marioo na hit, yeye bado yupo katika level ndogo, na kitu ambacho kinasababisha kuchelewa kwa vijana hawa kutoka, amini kuachia kazi, ndio kumesababisha vijana hawa kuweza kuondoka chini ya lebo hii, na hii ndio sababu kubwa ambayo inatajwa sana. Huenda sasa uongozi mzima wa Kings Music umeshindwa kutatua tatizo hili. Maybe wao walihitaji kuachia kazi back to back, lakini maybe uongozi hauhitaji kitu kama hicho. Sasa kupitia barua mbili zote ambazo zimefanana katika miandiko, yani ni barua ambazo zinafanana, tofauti yake tu ni majina ambayo yameandikwa pale juu. Barua ambayo ameandika Cheed na ya KILLY ni the same. Cheed ameandika na kusema kwamba kwa ufupi tu, kwa sababu ni ndefu. Anaitwa Rashid almaarufu kama Cheed, najulikana kama msanii wa Kings Music. Napenda kuwajulisha fans wangu wote waliokuwa wakisupport muziki wangu na wanaoendelea kusupport kazi zangu na hata wasio support pia, kwamba kuanzia leo mimi napenda kutamka kuwa mimi sio tena msanii wa Kings Music. Nimeamua hili na akili yangu timamu kabisa bila kushawishiwa na mtu wa aina yoyote ile, na sijatumia kilevi chochote kile. Ni maamuzi yangu tu binafsi na ni kwa ajili ya kuendelezo wa mziki wangu. Sasa tukikomea tu hapa ni kwamba hawa vijana sababu kubwa ya kuondoka kwao ni kuhusiana na muziki wao. Umekuwa wakiachia kazi moja, kazi mbili mwaka mzima. Hiki kitu maybe kimewaumiza sana kutokana na kwamba game ya muziki sasa hivi haihitaji kukaa kimya. Kwa jinsi ambavyo ipo sasa hivi, Alikiba huenda system yake ya kuachia kazi haiko hivyo, ya kuachia back to back. Sasa vijana hawa huenda wanaona kabisa mwendelezo wa muziki wao utakuwa hauendi vizuri kutokana na kwamba hawaachii kazi nyingi ambazo zinaweza zikawapeleka mjini kwa haraka zaidi. So Kings Music bwana, wamebaki Tommy Flavour pamoja na K2ga na Abdu Kiba ndio wasanii ambao wamebaki kwa hivi sasa Kings Music, na hawa wasanii wawili wote tayari wametoka, na bado hatujafahamu wataenda lebo ipi na vitu kama hivyo, lakini ndio story ambayo inazungumzwa sana kwa asubuhi ya leo, lakini pia ni story kubwa sana kwa vijana hao kuondoka kwenye lebo ya Kings Music. Lakini sababu niliyokuambia ndio sababu kubwa ambayo inatajwa kwamba vijana hao watakuwa wameondoka kutokana na sababu hiyo. So unaweza ukaniambia maamuzi haya ni sahihi ya vijana hao kuondoka Kings Music, ama una mtazamo gani kuhusiana na hili? Kwenye comment, kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment pia.